Karibu katika channel yetu ya Gumzoni. Leo tuna episode maalum inayokupeleka katika orodha ya mastaa 10 wenye magari ya kifahari zaidi Tanzania mwaka 2024. Tutaangazia mastaa hawa kwa kuanzia namba 10 hadi namba 1, tukitoa maelezo ya kina kuhusu magari yao na sababu ya nafasi zao kwenye orodha hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kubonyeza alama ya kengele ili upate maudhui bora zaidi. Sasa tuanzie safari yetu. Nafasi ya 10 inashikiliwa na Wema Sepetu. Wema aliwahi kumiliki gari aina ya BMW 545 ila mwaka 2020. Hakuna uhakika kama bado analo mpaka sasa, lakini gari hii inakadiriwa kuwa na thamani ya milioni 150 hadi milioni 200. BMW hii ni gari yenye nguvu, muundo wa kuvutia na sifa za kipekee zinazovutia wapenzi wa magari ya kifahari. Wema, akiwa mrembo mwenye mvuto na umaarufu mkubwa, anajulikana kwa kupenda magari ya hali ya juu. Nafasi ya 9 ni Zuchu. Zuchu anamiliki Toyota Prado ya mwaka 2021, gari linaloonyesha umaarufu wake wa haraka kama msanii wa kike katika lebo ya WCB. Inakadiriwa kuwa na thamani ya milioni 160 hadi milioni 220. Prado hili lina sifa ya kuwa thabiti barabarani na muundo wa kifahari unaoendana na maisha ya safari zake nyingi za kazi na burudani. Nafasi ya 8 inashikiliwa na Nandy, mrembo anayefahamika kama The African Princess. Nandy anamiliki gari la kifahari aina ya Toyota Land Cruiser Prado la mwaka 2022. Inakadiriwa kuwa na thamani ya milioni 160 hadi milioni 200. Prado hili lina sifa ya uimara, muundo wa kisasa na uwezo mzuri wa kustahimili barabara za aina zote, jambo linalolingana na safari zake za kazi nje na ndani ya nchi. Nafasi ya 7 ni Marioo, akiwa na Mercedes-Benz C-Class ya mwaka 2023. Gari hii inakadiriwa kuwa na thamani ya milioni 180 hadi milioni 230. Gari hili linajulikana kwa muundo wake wa kifahari na teknolojia ya kisasa inayotoa burudani na usalama wa hali ya juu. Nafasi ya 6 ni Juma Jux. Jux anapenda magari yenye muundo wa kuvutia na ustadi wa hali ya juu, na anamiliki Mercedes-Benz E-Class ya mwaka 2023, inayokadiriwa kuwa na thamani ya milioni 200 hadi milioni 280. Gari hili lina mfumo wa kisasa wa infotainment, muonekano wa kifahari na kasi ya kipekee. Katika nafasi ya 5 tunamkuta Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz anamiliki Range Rover Sport ya mwaka 2021. Gari hii inakadiriwa kuwa na thamani ya milioni 250 hadi milioni 320. Range Rover Sport ni gari la kifahari lenye uwezo wa juu wa kasi, uimara na teknolojia ya hali ya juu kwa madereva wa kisasa. Ommy Dimpoz, kama msanii na mwekezaji, anatambulika kwa kuchagua vitu vya thamani na gari hili ni kiashiria cha hadhi yake. Nafasi ya 4 inashikiliwa na Rayvanny akiwa na Toyota V8 ya mwaka 2022. Gari hii inakadiriwa kuwa na thamani ya milioni 250 hadi milioni 350. Gari hili lina sifa za uimara, nguvu na ukubwa unaotoa nafasi nzuri kwa wasanii wanaotembea na timu kubwa za kazi. Utulivu wa V8 na umaarufu wake katika jamii ya kifahari vinafanya gari hili kuwa chaguo bora kwa msanii wa kimataifa kama Rayvanny. Nafasi ya 3 tunamkuta Ali Kiba. Ali Kiba ni msanii mwenye heshima kubwa nchini Tanzania, akiwa na Range Rover Evoque ya mwaka 2022. Gari hii inakadiriwa kuwa na thamani ya milioni 280 hadi milioni 350. Evoque ni gari lenye muundo wa kisasa na sifa za kipekee kama vile teknolojia ya kupunguza matumizi ya mafuta. Gari hili linaendana na maisha ya kifahari ya msanii huyu wa muda mrefu. Nafasi ya pili inashikiliwa na Harmonize. Harmonize anamiliki Range Rover Sport ya mwaka 2023, inayokadiriwa kuwa na thamani ya milioni 280 hadi milioni 350.
Gari hili lina nguvu kubwa na muundo wa kipekee unaoonyesha mafanikio ya msanii huyu kama mkurugenzi wa lebo ya Konde Music Worldwide. Na sasa tumeifikia nafasi ya kwanza, ambayo inashikiliwa na Simba Diamond Platnumz. Anamiliki Rolls-Royce Cullinan ya mwaka 2023 inayokadiriwa kuwa na thamani ya bilioni 1.2 hadi bilioni 2.2. Gari hili lina thamani kubwa na muonekano wa kifahari wa hali ya juu. Rolls-Royce hii inajulikana kwa muundo wa kifalme, vifaa vya ndani vya anasa na uwezo wa kustahimili safari ndefu kwa utulivu wa kipekee. Diamond akiwa star wa kimataifa, ametumia gari hili kama alama ya mafanikio yake makubwa katika muziki, biashara na uwekezaji. Na hivyo ndivyo tulivyomaliza orodha ya mastaa 10 wenye magari ya kifahari zaidi Tanzania mwaka 2024. Kama umefurahia video hii, hakikisha umelaiki, umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia tuandikie chochote katika maoni hapo chini. Tukutane tena kwenye episode nyingine ya kipekee hapa kwenye Gumzoni. Bye.